Ruto anajaribu kupanga hii mambo ikuwe sawa sawa na mambo itakuwa tu sawa.
Me, I really support maandamano 101%.
Wagwan wagwan oda, welcome to another episode of Vibes Mtaani. My name is Ian G. Over the weekend, we saw the vetting process of the president's CS nominees to the cabinet, and later they were approved by parliament. Leo nimeingia kwa ground nijue reaction ya wasee ni gani. Also tunaangalia this the planned Nane Nane protest which is supposed to happen in the CBD, not only in the CBD but Kenya mzima. How do you feel about the vetting process na do you approve venye wamekuwa approved?
To me, I don't support or I don't approve to any of those politicians.
Wako tu sawa na mimi naweza sema kwangu nimeridhika nayo.
Kuna wase wako satisfied, like wase walikuwa na expect wase wengine waende home.
Kwa sababu the people wenye wamerudishwa, some of them unapata ni wale tu walikuwa, alafu already walikuwa washatuonesha what they can do, and na ile kichwa ngumu bado walikuwa wameinvolve hiyo, walikuwa wameiweka kwa akili zetu.
Do you feel there's still a need for the protest?
I support it because you know what? This Kenya, nothing has ever happened well without any protest.
Personally, no, cause haichange kitu yoyote. Wanaenda wana protest, alafu mwenye anaenda anafanya the same same thing. Like ana change cabinet, alafu bado anarudisha tu wale watu wenye tulisema hatuwataki.
Sioni haja ya maandamano, manake Ruto mwenyewe alishaona hao watu hawako wanafaa pale wakawatoa. So mi naona wenye wataenda street, kila laheri, mi siwezi wakataza kuenda, lakini according to me hakuna haja ya kwenda hapo.
Kitu ninge advocate tu, kunahitaji kuwa na balance. Naona in as much as Gen Z wako na agenda yao na public wako na agenda yao, pia gava iko na agenda yao, there's a line mali tunaweza meet si wote.